Naitwa Mika Wabwile Mang'eni, natoka eneo bunge la Bumula, Bumula Ward. Mimi leo nimekuja hapa nikajifunza kwamba Tupande inapeana loans from as low as a limit of 2000 to 30,000 shillings kusaidia wakulima. Na pia tumefunzwa kwamba tukikuja pamoja kama vijana in groups tuna qualify kupewa hizi loans za Tupande. Sasa mimi ujumbe wangu kwa vijana wote wenye wako hapo nje, tukuje tujoin Tupande na tupende ukulima, kwa sababu agriculture is the backbone of our economy in this country. And I also want to urge the Tupande team, tuko na challenge ya marketing ya products zetu. Unapata wakati tumepanda mimea, wakati tunavuna, bei ya hiyo mimea inakuwa imepungua kabisa. Mimi ombi langu kwa Tupande ni kwamba wao wenyewe wakuwe wanatutafutia soko kama wakulima, ili tunavyovuna au wananunua bidhaa zetu kwa bei nafuu, ambapo wataenda watafute soko kwenye place yenye bidhaa zetu zinahitajika zaidi.
Jina langu ni Karen Makari. Nimealikwa, niko hapa kwa ajili nilialikwa na kampuni ya Tupande One Acre Fund, na tumeweza kufundishwa njia kadhaa ya ukulima. Tumefundishwa jinsi ya kufuga kuku, tumefundishwa jinsi ya kulea, kufuga mboga, kupanda mboga kama managu, saga na miti ya matunda kama avocado na makadamia. Kwa vijana ambao hawakupata nafasi wala fursa ya kuhudhuria mkutano huu, ningependa kuwahimiza kwamba mufuatilie, kuna Tupande app, mnaweza jisajili, mkafuatilia, mkapata kuelimishwa jinsi ambavyo inatumika, kuna loans, unaweza kuomba loans ambayo inaweza wasaidia kuwa sustain na kufanya ukulima mdogo, tukaweza kujiendeleza kama vijana.
Naitwa Peter Wafula na niliweza kupata mwaliko kukuja kuhudhuria hii hafla ya One Acre Fund. Leo nimejifunza mambo mingi sana kama kijana, considering I'm still a student but very much passionate in agriculture and poultry farming. Leo nimeweza kujifunza kutokana na mradi huu wa Tupande kama kijana, kwa kutumia vikundi zetu kama vijana tunaweza kupata mkopo kutoka kwa One Acre Fund ambao unaweza kutusaidia kujiendeleza katika shughuli zetu za ukulima. I really appreciate for the work One Acre Fund is doing through Tupande program and everything about it. For the youths, be ready and very much mkuje kwa mikutano kama hizi, mkuwe very ready kukuja kwa mikutano kama hizi, mkuje msome vitu mpya. Ufugaji, unajua ufugaji ndo backbone ya our country Kenya. So
Hamjambo wote, majina yangu ni Job Kiniale. Nafanya na shirika la Tupande ama One Acre Fund na nahusiana na idara ya mahusiano ya serikali, yani government relations, na lengo kuu la kuhudhuria kongamano hili ni kutia vijana moyo wajiunge ama washiriki katika kilimo na hasa kilimo biashara, kwa sababu kama shirika kwa muda huu wote ambao tumefanya kazi katika hii kaunti ya Bungoma tangia mwaka wa 2006, tumeona kwamba wakulima wengi ambao tunawahudumia sio vijana. Unapata wengi ni wale kina mama, kina baba ambao wako zaidi ya miaka 40 kwenda mbele. Kwa hivyo imekuwa swala kuu ambalo limefanya pia tujiulize kama shirika, tutasaidiaje kizazi kijacho kushughulikia kilimo. Ndiposa the theme of this event ni reshaping agriculture for dignified youth livelihoods. Kwa hivyo tunataka kufanya kilimo kiwe attractive kwa young people, na kilimo kiwe attractive kwa young people watai embrace na pia wataanza kujihusisha sana katika kilimo biashara. Vile mmesikia vijana wakiongea, wana hiyo moyo, wakipata tu maelekezo mazuri wataweza kujiunga na kilimo na iwe kazi ya manufaa kwa maisha yao.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jerry Mahano.
Ninafanya na shirika la One Acre Fund. Hasa lile mikakati ambayo tumeweka sana kuhakikisha kwamba vijana tunawa empower na pia wanaingia katika program za agribusiness. Kwanza kama One Acre Fund tumeajiri watu ambao wanaitwa youth FOs. Hawa ni walimu ambao wako katika category ya youths. Nikiongelea about youths ni kati ya miaka 18 hadi 35. So already tuko na 225 youth FOs already on the ground, tushawajili, na kazi ya hawa youth FOs ni kutusaidia, especially kama wale vijana ambao tumekuwa nao katika kongamano la siku la leo, wajiandikisha katika miradi ya One Acre Fund. Wakishajisajili kama wakulima wetu wa One Acre Fund, sisi kama One Acre Fund tutaweza kuwapatia mafunzo ambayo yatawasaidia, na pia tutaweza kuwapatia katika mkopo katika bei ambayo wanaweza kuipata na wakalipia zile inputs ambazo ni of the best quality. Tuko na hizo bidhaa, pembejeo na mbolea, na pia kando na hiyo tuko pia na miradi za kuku ambayo tutaweza kuwapatia hasa wale ambao hawana nafasi kubwa ya kufanya kilimo, wataweza kuingia katika miradi za kufuga.